Karibu katika mwendelezo wa mada hii ya mahusianoyambali. Kama mnakumbuka, katika mada iliyopita tulijifunza silaha kuu 7 katika mahusianoyambali. Sasa leo tutajifunza vitu ambavyo vinaongoza katika kuharibu mahusianoyambali. Hivi, ushawahi kujiuliza kwa nini mahusianoyambali huwa hayadumu kwa asilimia kubwa? Ukweli ni kwamba vitu vinavyoua mahusianoyambali wala si vikubwa kama wengi mnavyodhani. Huwa ni mambo madogo madogo sana ambayo pengine hata wewe unayenisikiliza sasa hivi unayafanya na unachukulia poa tu, na huenda ukawa hujui kama unakosea. Ili kuyajua mambo hayo, twende pamoja mpaka mwisho wa video hii upate nondo za uhakika. Na kama wewe ni mgeni, nakukaribisha sana katika channel hii. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hayo maneno mekundu kulia chini ya video hii ambayo yameandikwa subscribe. Halafu itakuja alama ya kengele, nayo pia ibonyeze, na hapo itakuwa tayari umejiunga na channel yetu. Utakuwa unapata video zetu kila siku. Karibu sana. Kosa la kwanza ni kujiweka katika mazingira ya utata. Mazingira ya utata ni yale ambayo yanaibua maswali mengi kwa mpenzi wako, na hasa maswali hayo yakijibiwa inakuwa ni ngumu sana kuamini. Hili ni kosa kubwa sana ambalo wengi hulifanya wanapokuwa katika mahusianoyambali, lakini cha ajabu watu huchukulia poa tu. Naomba nikupe mfano ili unielewe vizuri. Unakuta mpenzi wako anakupigia simu usiku saa 4. Halafu muda huo unapokea inasikika mikelele mingi. Ukiulizwa uko wapi, unamwambia nipo klabu, nimekuja na marafiki zangu. Hapo kumbuka hukumtaarifu wala hukumuaga. Je, unafikiri huyo mpenzi wako atakuwa na amani tena juu ya hilo penzi lenu? Je, ataamini vipi kama ni kweli upo na rafiki zako na kwa nini usimtaarifu kwanza? Inawezekana ni kweli upo na rafiki zako na hakuna kibaya mnachokifanya, lakini kwa mazingira uliojitengenezea tayari huwezi kuaminika tena. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Mapenzi ya mbali mengi hufa kwa staili hii, na mara nyingi wale watuhumiwa huishia kuwalaumu wapenzi wao kwamba si waelewa. Hapana, kwa mazingira hayo lazima umpe mwenzio wasiwasi. Unapokuwa katika mahusianoyambali, unapaswa kujiheshimu na kumheshimu mpenzi wako kama vile ambavyo ungefanya mkiwa wote. Jitahidi kuepuka mazingira ya utata, kwani unapaswa kuelewa kuwa mwenzi wako hakuoni huko ulipo. Hivyo unapaswa kutumia jitihada zote kumwaminisha kwamba hakuna baya linaloendelea. Kosa la pili ni kuwa na marafiki wengi wa jinsia tofauti na kutokuwawekea mipaka. Jamani, marafiki si vibaya kuwa nao, lakini unatakiwa uwawekee mipaka. Sio marafiki wanachukua muda wako mwingi kuliko mpenzi wako. Unapaswa utambue mapenzi ya mbali yanahitaji mpeane muda mwingi kuliko na mtu yoyote yule. Kwa mfano, mpenzi wako anakupigia simu usiku, halafu unatumika lisaa zima. Sasa ni afadhali basi hiyo simu iwe ni maongezi ya msingi. Unakuta ni story tu na mashoga zako au washikaji zako. Sasa swali la kujiuliza, kutwa nzima mlikuwa wapi hadi mtafutane usiku? Hata kama mchana wote mlikuwa busy, unatakiwa uwe na mipaka katika muda wa kuzungumza ili mpenzi wako asije kukosa nafasi kwako ikachukuliwa na marafiki. Mfano mwingine, unakuta kutwa nzima siku yako una spend na rafiki hasa wa jinsia tofauti, napiga picha, na posti kwenye social medias. Halafu hapo unategemea mpenzi wako aliye mbali atajisikia vizuri? Atajisikia salama?
Inawezekana kabisa hakuna baya lolote linaloendelea kati yenu. Lakini je, utamshawishi vipi mpenzi wako aamini? Kumbuka wewe unasema hakuna kibaya mnachofanya, lakini je, umemfikiria huyo ambaye hakuoni? Ndio maana hata watangazaji wa mpira redioni hutumia jitihada zote kutusimulia ili na sisi tujione kama vile tupo uwanjani. Sasa na wewe unatakiwa uwe kama mtangazaji wa mpira. Mfanye mpenzi wako wa mbali ajihisi kama yupo na wewe pamoja. Kosa la tatu ni uongo usiokuwa na sababu za msingi. Watu wengi wanapokuwa katika mahusianoyambali hupenda kudanganya kwa kigezo cha kwamba si hanioni, kwani atajuaje? Ni kweli hakuoni na inawezekana umeshamdanganya sana na hajakugundua. Lakini je, ulishawahi kujiuliza kwamba siku ukija kugundulika kwamba unadanganya, unajua kwamba mziki wake unakuwaje? Naomba nikwambie, uongo si kitu kizuri hasa katika mahusianoyambali. Yaani, kama unajiona huwezi kujizuia kusema uongo, basi acha kujihusisha na mahusianoyambali. Kwa sababu siku mpenzi wako atakapogundua umemdanganya hata kwa kitu kidogo tu, trust me, huwa anaondoa imani yote kwako na ikiwezekana kuvunja kabisa mahusiano. Hii ni kutokana na kwamba saikolojia ya mwanadamu ipo hivi. Binadamu yoyote akipenda huwa anapenda kujihakikishia usalama kwa yule mtu ambaye anampenda. Sasa inapotokea mpo mbali, hii hali huzidi kwa kiwango cha juu sana. Hivyo kitendo cha wewe kuvunja uaminifu hata kwa kitu kidogo tu, tayari unaweka alarm kichwani mwa mpenzi wako, na ataanza kujiona yupo salama kabisa katika mahusiano hayo. Na mpenzi wako akishaanza kujihisi hayupo salama, hapo hakuna mapenzi tena. Yaani labda kwa neema zake Mungu tu. Kosa la nne, kufanya mambo bila kumshirikisha mpenzi wako. Kuamua kufanya jambo kubwa bila kumshirikisha mpenzi wako wa mbali ni kosa kubwa sana ambalo linaweza kuua mahusiano yako bila wasiwasi wowote. Kwa mfano, unaanzisha biashara, unapata kazi mpya au kusafiri safari ya mbali bila kumshirikisha mpenzi wako. Si kitu kizuri. Unapojiamulia mambo bila kumshirikisha mwenzio, lazima utampa maswali mengi yasiyo na majibu. Pia utamfanya ajione kuwa yeye si mtu wa muhimu kwako. Unatakiwa umpe kipaumbele mpenzi wako hata kabla hujaamua jambo. Mpe nafasi atoe mawazo yake, ushauri na mtazamo wake. Hii si tu kwa wale walio katika mahusianoyambali, hata ambao wapo karibu na mnaonana kila siku. Hivyo kumshirikisha mpenzi wako wa mbali kutamfanya naye ajihisi ni mtu muhimu kwako na yupo karibu na wewe, haijalishi umbali mliopo. Kosa la tano ambalo wengi hulifanya ni kuwa na migogoro au magomvi yasiyokwisha. Hiki ndio kinakuja kumaliza kabisa mahusianoyambali. Baada ya yote hayo niliyotaja hapo nyuma, kunakuwa na makosa madogo madogo ambayo huzalisha magomvi yasiyokwisha na hatimaye mnaanza kuchokana taratibu. Hakikisha mnapogombana mnaumaliza ugomvi wenu kabla siku haijaisha, kwani ni hatari sana kwa wapenzi walio mbali kukaa na kinyongo muda mrefu. Kumbuka, mnapokuwa karibu mnakuwa na nafasi ya kuonana na uwezekano ni mkubwa wa kusuluhisha matatizo yenu. Lakini mnapokuwa mbali, bila nyinyi wenyewe kuamua yaishe, mmoja wenu anaweza kushawishika kutafuta suluhu katika njia zisizofaa kama vile kuingia katika ulevi, kuanza michepuko au kuvunja kabisa mahusiano na kuanzisha mahusiano mapya. Kosa la mwisho ni kushindwa kutenga muda wa kutosha kwa ajili ya mpenzi wako. Hata kama upo bize kiasi gani, hakikisha unatenga muda kwa ajili ya mpenzi wako aliye mbali. Wengi wamekuwa wakisingizia ubize kama ni kikwazo kwao.
Naomba tu nikushauri, kama hiyo kazi yako inakukeep busy kiasi hicho cha kushindwa hata kuwasiliana na mpenzi wako, basi nakushauri achana na mapenzi ya mbali, kwa sababu yatakushinda na utayaona mabaya sana. Mapenzi ya mbali yanahitaji attention ya hali ya juu mno. Hata wale waliofanikiwa katika mapenzi ya mbali nadhani wanalishuhudia hili. Epuka kuchukulia mambo kirahisi kwa kuashumu kwamba eti atakuelewa usipomtafuta siku nzima au kwa wiki umtafute mara mbili tu. Mapenzi ya mbali yanahitaji mawasiliano constant, yani ya mwendelezo wa kila siku. Ukijiepusha na makosa hayo niliyoyataja, utaona jinsi mahusiano yako ya mbali yatakavyokuwa matamu kila kukicha. Ingawa kibinadamu ni ngumu kuwa perfect siku zote, lakini angalau umejua mambo machache ambayo unaweza kuyaepuka. Mada yetu ya mahusiano ya mbali bado inaendelea, ambapo somo lijalo litakuwa ni vihatarishi katika mahusiano ya mbali. Usikose kufuatilia vifuata ili uweze kuvijua vitu vinavyokuweka katika hatari unapokuwa katika mahusiano ya mbali. Tulia hapa hapa IPM Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.